Vipi mtazamaji wa Mbengo TV na Gamba TV bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na Mudi Muzungu pamoja na Wizo wetu wa dunia bwana. Kama unavyomwona Wifi ana aibu, kasema hawezi kuzungumza chochote, lakini mimi nataka tu asalimie basi, just salamu tu naitaka, alafu tutaendelea na Mudi Muzungu. Na hii ni interview ya kwanza tangu Mudi alipooa. Na kiukweli kabisa Mudi hakuoa ndani ya Tanzania, alioa nje ya Tanzania. Watu wengi tumekuwa tukijiuliza mbona mashabiki hatujaalikwa sijui na nini. Leo tumeamua tuje tupige naye story, pengine yeye anaweza akatuambia what happening, nini hasa kilipelekea Mudi
Sawa. Nimeambia kwanza aje Bayram, aje Bayram.
akatufanyia hiki ambacho alitufanyia. Subiri kwanza shemeji atusalimie. Wifi tusalimie kidogo. Habari yako?
Bayram aje na kakaangu
Mzima wewe?
Safi.
Pedan.
Uko poa?
Pedan njoo na Bayram.
Neno moja kwa Watanzania unawaambia?
Piga
Nawapenda sana.
Ndugu zangu, komenti zenu naziona, mkiacha tu Mudi kuwa handsome, Mudi amenenepa. Wambea ananiambia Mudi amenenepa mpaka kitambi sasa hivi kinaanza kuonekana. Mudi, nianze hapa kwanza. Hongera ndugu yangu kwa ndoa.
Ah, nashukuru sana, nashukuru sana.
Nini kilipelekea tukaenda Burundi ndugu yangu, ukatuacha sisi Wambea wa nchi kweli? Ah, Mudi, Mudi, Mudi.
Hamna, unajua kwenye safari ya mahusiano Mwenyezi Mungu ana shani zake. Kwa hiyo katika alichoandika Mwenyezi Mungu basi kimefanikiwa kwa asilimia zake. Yeah.
Kwa maana mahusiano yenu wewe na mkeo yalianza kwa muda gani? Baada ya kuingia kwenye dunia ama yalikuwepo kitambo, sema baada ya dunia sasa ukaona bora ni halalishe?
Mahusiano yetu sisi yalikopo kabla ya dunia. Yalikopo way back kwenye familia ya Mzee Kicheche, lakini hayakuwa mahusiano sasa ya mtu na mpenzi wake, lakini ilikopo mahusiano ya kirafiki. Urafiki ukaenda, alikuwa akikomenti, lakini mwisho wa siku nikachukua namba zake, basi mawasiliano, nikaona ananipendeza kwa namna yangu, ndo nikawa naye kwenye mahusiano. Nashukuru alhamdulillah mpaka sasa hivi tumeweza kufunga ndoa. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza hili sana. Ina maana Mudi kwa Tanzania hii, mara kwanza ulipofanya interview ulisema kulikuwa kuna mtu umeingia naye kwenye mahusiano ukaachana naye. Ina maana hajaona yoyote yule, kaamua aende Burundi moja kwa moja.
Ndo narudia vile vile tu, umeona wa Tanzania wapo wadada wazuri.
Ambie nini hasa kilikuvutia kwa wifi yetu mpaka ikafikia hatua bwana ukafunga safari kutoka Tanzania mpaka Burundi? Sio sehemu ndogo ama sio kipande kidogo. Nini hasa kilipelekea ukafunga safari hapa mpaka kule?
Kilichopelekea ni mwanamke ambaye amenivutia kwa upande wangu, ni ana heshima, ana vile vitu ambavyo mimi nilikuwa navihitaji na nilikuwa nikivipambania na nikimuomba Mwenyezi Mungu siku aje anipatie mwanamke ambaye kwenye vitu ambavyo ninavyovihitaji, yeah, basi Mwenyezi Mungu nashukuru amenipatia. Kwa hiyo ilinipelekea na mimi nichukue sasa nafasi ya kukutana naye mpaka nikaelekea Burundi. Yeah.
Ina namna familia haikuwa na shida yoyote kipindi ambacho unatangaza uchumba wako na yeye, kutokana na the way unavyoigiza mtu wa pombe na nini na jinsi tulivyoona.
Napenda kusema nashukuru pia familia yake. Baada ya kusema hilo jambo walilipokea vizuri, umeona, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anayechukia binti yake kuolewa, ushaona hivyo. Na uzuri na usanii wanajua ni kazi, wanaelewa uzuri. Ingekuwa familia nyingine hawaelewi kama ni kazi, wanaelewa ni uhuni kidogo, ingekuwa changamoto. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa familia yake, upande haswa wa babake. Babake amekuwa ni mstari wa mbele sana kuhakikisha jambo linaanza mpaka linaisha.
Sawa, wifi tuongee kidogo. Mimi nakupenda wewe bwana. Nini kilikuvutia kwa Mudi ukaona alipozungumza swala la yeye kutaka kukuoa usiweke pingamizi kabisa?
Vimenivutia vingi tu, vingi sana.
Ustaa wake haujakupa shida? Kwa sababu wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa na mastaa. Wengine wanahisi kuna uhuni ndani yao, wengine wanahisi wanataka ndoa kama promo tu kwenye baadhi ya vitu vyao. Kwako haikuwa shida?
Hapana, haikuwa shida kwanza, kwa sababu yeye yani haangalii sana wosta, ni mpole, mcheshi, hana shida yani.
mpe champagne jeni.
Ni mtu halingii kwanza usta wake.
Imeisha.
Okay.
Ya, cha kwanza iko.
Ndio nyanyuka chini jamani, kusema useme.
Kimenivutia sana kwake.
Sawa. Natamani pia nifahamu kitu kimoja. Kwa mara ya kwanza Mudi anasema mimi nataka nikuoe. Nini ulikifikiria ukimtazama Mudi jinsi anavyoigiza?
Nimemuona mwema kwangu toka mwanzo mpaka tulipofikia, na niambia sitaki zinaa, nataka nikuoe uwe mke wangu.
Okay. Okay.
Sikufikiria kwa sababu ya matendo yake alivyokuwa na react kwangu. Yeah, nilikuwa ready kabisa, yani bila kusita.
Sawa sawa. Mahusiano yenu yalikuwa na muda gani?
Mahusiano yetu yalikuwa hayana muda mrefu sana, but tulikuwa na muda mrefu sana kwenye urafiki.
Okay.
Yeah.
Natamani nifahamu kuanzia huko kwenye urafiki ilichukua muda gani mpaka mkaingia kwenye mahusiano alafu baadaye mkaingia kwenye ndoa?
Imechukua muda.
Inafika miaka mingapi?
Sina kumbukumbu, lakini nilitoka kwenye ile tamthilia ya Agano. Ni nani ile familia Mzee Kicheche. Yeah.
Ndio hapo yalipo.
Tulikuwa marafiki. Marafiki.
Okay. Sawa sawa. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kucomment kwenye akaunti yake ya TikTok ama ulikuwa una comment kwenye akaunti yake ya Instagram?
Mimi nilikuwa na comment sana, nilikuwa napenda sana zile comedy zake, challenge zake zile. Akifanya challenge na za wasanii kuhusu nyimbo. Nilikuwa naangalia, napenda ule urafurafu wake, ule kuvaa ovyo, ulevi. Hiyo.
Sawa, ikitokea sasa hivi tukimtazama Mudi akarudi kwenye pombe kama vile ambavyo tunamtazama kwenye movie, uko tayari kuishi naye?
Akifanyeje?
Akiwa kama yuko vile sasa tunavyomuona kwenye dunia, pombe mtu, pombe pombe na yeye, uko tayari kuishi naye?
Naishi naye kwa sababu ndio karakta ambayo nilimpenda ndani. Nilimpenda akiwa anacheza uhalisia wa ulevi. So, si kumpenda akiwa kwenye uhalisia wa kuigiza akiwa yuko sawa. Nilimpenda akiwa kwenye uhalisia wa pombe, anavaa rafu, sijui kama akivaa vizuri anakuwa mtu fulani, nilikuwa sijui hiko. Hicho nilikuja kujua kipindi ambacho nipo naye.
Okay.
Sijui, inshallah tuseme.
Kwa kwamba mtoto hamna, ila tuseme inshallah pengine anaweza akaja.
Inshallah.
Okay.
Tunaomba Mungu.
Sawa sawa. Sawa.
Kipindi kikifika sawa.
Waambie neno mashabiki wa Mudi. Nini hasa unawaambia sasa hivi baada ya hili swala la ndoa, nini unawaambia mashabiki wa Mudi?
Kuambia nini?
Waambie neno, waambie chochote ya mashabiki wa Mudi Muzungu ambao wanamfuatilia. Kiukweli Mudi anapendwa na wadada wengi sana. DM ni nyingi sana. Nadhani unapata nafasi ya kuzisoma. Nini unawaambia mashabiki zake?
Wazidi kumpenda, kumsapoti. Sawa? Na wadada wanaompenda wampende. Kikubwa tu hata wakitumia DM wajue DM nazisoma na wakaribisha, ila hichi kichwa nikiwapa leo, kesho kutwa wananirudishia mzigo wangu.
Kwa maana wewe umemzoea na unamuweza, unamudu vizuri.
Hiki kichwa wakione kwenye movie.
Sawa, kitu gani ukipendi kabisa kwa Mudi? Hukipendi hata kukisikia akiwa anaigiza, lakini pia akitoka nje ya maigizo.
Hakuna kitu sikipendi kwake kwa kweli.
Okay.
Mume wangu yuko perfect.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwenye hilo.
Yeah.
Sawa, Mudi, nirudi kwako sasa, tuzungumze na wewe kidogo. Tukitazama ulitukimbia kwa namna fulani, wengi wakawa wanajiuliza Mudi, hii ndoa imemfanya awe yuko bize ama kuna nini kinachomfanya Mudi mpaka sasa hivi tusimuone? Ndoa ndo ilikufanya uwe bize tusikuone kwenye dunia. Wengi walihisi nawe ni moja kati ya watu ambao tayari umeshachomoka ndani ya dunia. Kuna nini kilitokea hapa kati?
Hakujatokea kitu chochote. Nafikiri katika uandishi wa Baba Asma, katika story the way inavyotaka, umeona walini switch kidogo kulingana na watazamaji sehemu fulani waangalie, lakini pia nakuja vipi, ushaona, kulingana tu na story, ila sio kwa sababu nimeoa pengine ndo nikamute kidogo nikawa sionekani au nilitaka labda kutoka. Hapana, mimi nilikuwepo mwanzo mpaka mwisho, na hata nilipokuwa Burundi, kwa sababu kazi pia ilikuwa inaeditiwa, Na sometime pia napata nafasi ya kuongea na editor hapo, vipi imekaa sawa nini, kwa sababu katika ukaguzi na mimi nimo. Kwa hiyo iliniwia tu kwa sababu nimeoa, ndio maana nikawa mambo mengine yakawa hayaonekani, lakini ni story tu ya director tulivyokuwa inanitaka muda huu sionekane, muda huu nionekane.
Sawa, nataka pia nifahamu kitu kimoja. Tukitazama kwenye baadhi ya tuzo tunaona majina ya Manyanya, tunamuona Vaileti, lakini Mudi hayupo. Ila mashabiki wanajua Mudi anafanya nini. Pengine wewe unahisi nini kimepelekea jina lako kwenye tuzo lisiwepo kabisa?
Mi nafikiri ni unajua kila kitu kina wakati wake. Nafikiri wakati huu ni pengine ni wakati ambao bado umeona Mwenyezi Mungu alivyopanga, lakini pia hata waandaaji wa tuzo kama kuna mapendekezo wanayataka kwa wasanii fulani na wakawapendekeza wao, basi na imani pia kuna maono pia wanayaona wao, na imani pia ipo siku nitakaa katika njia ambayo au maono wanao waona wao, na yani nafikiri ni wakati tu. Yeah.
Sawa.
Swali la mwisho kwa kumalizia kwa upande wangu, labda baada ya ndoa ama baada ulivyokuwa umeenda kwenye ndoa, comment nyingi ambazo nilikuwa naona kwenye ile video watu wanasema kwamba Mudi kafuata pesa kwa mkewe, kwa kuangalia zaidi kwamba ni nchi tofauti Tanzania na Burundi, is it? Tulijibu hili ni kweli tumefuata kipato kwa wife of dalili.
Hapana, huo ni uongo.
Wanasema hivyo.
Hapana, unajua nini? Mara nyingi unajua mtu akioa nje ya nchi wanaamini kwamba ana kipato, umeona eh? Au akaoa Masaki, basi eneo la Masaki lile watu wana hela, unajua zile.
Watu wana hela sana.
Kuna mtu unaweza kaoa Mbagala, watu pia watu wana hela zao. Lakini mimi sikufuata hela, umeona? Mimi nimefuata sanaa yangu, anaiprotect vipi, upendo wangu ananipa vipi, na nihakikishe wapi napata furaha. Umeona? Kwa furaha yangu nimeona ni hapa. Ushaona, mimi sikupata hela kwa sababu hata mimi mwenyewe nikipambana napata hela, ila hela zangu ninapozitafuta nani sahihi wa kuzitunza mpaka zikawa nyingi, nimeona hapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Nini hasa kimekuvutia? Ni ujuzi wake wa kufanya biashara, kwamba unaona hapa nikiwekeza na mimi naweza nikafaidika, ama kuna nini hasa?
Kilichonivutia ni upendo, ushaona, heshima, umeona wapi nakosea na nisahihisha. Ushaona, nimeona kabisa ni mtu wa sahihi kwangu, nimeletewa na Mwenyezi Mungu. Ushaona, sijapata kwamba anafanya sana biashara basi na mimi niende pale niwekeze ili na mimi nije kuwa nitakuwa so mapenzi ni biashara sasa. Ushaona, ya kuna wakati tunaishi maisha ambayo sio ya kibiashara. Kwa hiyo ina maana tupendane kwenye siku za biashara? Hapana, mimi nimefuata the way ile furaha, heshima, lakini pia muona mtoto alivyo mzuri, mrembo, tunaomba tutafute wanawake wazuri wanaotuvutia. Kwa hiyo mimi nimefuata vitu kama hivyo ambavyo vinampendeza mtu ambaye sahihi, kwa sababu leo atafanya biashara, siku anaumwa, biashara iendi, ina maana upendo unakufa. Ushaona? Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Mimi kuna kitu nimekisikia bwana, katika za ndani watu wangu wakanipenyezea. Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, na sitaki kuvunja ndoa, ila inasemekana kuna watu walitaka kunywa sumu the day ambayo Mudi alioa. Kuna mtu alitaka kunywa sumu ile siku. Nikajiuliza, Mudi mara mwisho nimefanya naye interview kasema yuko kwenye mahusiano lakini mtu wake haishi Tanzania. What happening? Huyo ni nani anayetaka kunywa sumu? Na huyo mtu niliambiwa anatokea Tanzania. Uliipata hiyo?
Mimi sijaipata kwa sababu ndoa mimi nimefunga nchi, nimefunga Burundi. Sijajua Tanzania kilitokea nini na sijajua nani anafurukutwa labda kwa upande wangu mimi Leza. Mimi sijajua ni
Maex wanaumia. Maex wanaumia. Wifi yupo hapa ameshindwa kutaja. Sitaki kuharibu ndoa.
Sidhani kama mimi mwenyewe, sidhani mimi ndo kwanza nakusikia.
Ndio kama
Labda pengine sifuatilii baadhi ya comment, huwezi ukapata vyote, lakini mimi kusema kweli sijasikia hivi, ila kama kuna
mimi ninachowapenda wambea wangu waga wakija wanakujaga na ushahidi. Wakija wanakuja na ushahidi, bwana tulikwambia fulani hivi na hivi, picha hizo, video hizo au message hizo, waga naletewaga. Wasikurupukagi. Sasa siwezi kuongea vingi kwa sababu hivi yupo hapa, usini karibu. Wewe unataka enda kapigane? Wewe sielewa.
hamna.
Kwanza siwezi kupigana na mume wangu kisa ex, hiyo ifahamike.
Ndio.
Na siwezi kugombana naye kisa ex.
Sawa sawa.
Mi mke bwana.
Na wewe ndo halali.
Hawa wa nje wapite kushoto.
Moja.
Alafu sisi tunakujua wewe.
Nilibahatisha lakini ikabidi nimpe maiki happy birthday boy ambaye ni kaka Alwatan Kavumba, mzee wa budget, aseme keki yake imeandikwaje.
Sio kushoto. Siwezi kudharau ex wake na siwezi kumuongelea vibaya, sawa? Kila mtu yuko na past.
Karibu.
Unaelewa eh?
Sure.
Kuna watu wanaachana, anaweza kuwa alimwacha mwenzie lakini mwenzie bado anampenda. Unaelewa eh? So mi pia kama mwanamke lazima nivae viatu vya mwanamke mwenzangu.
Keki yangu imeandikwa happy birthday Alwatan Kavumba.
Siwezi kumsema vibaya, siwezi kumponda na siwezi kugombana na mume wangu kisa ex.
Makofi kwangu jamani.
Kikubwa tu waombe Mungu. Mungu ni mwaminifu na hajawahi kumwacha yoyote, kwa sababu mimi pia huko nyuma nilikuwa na maex walioniumiza, niliomba Mungu, Mungu kanipa faraja yangu.
Jamani, naona mwanadada mtanashati kama kukurani mshumaa yetu ambayo inaangaliwa ya happy birthday. Tafadhali naomba haraka haraka isogee katika meza kuu ya keki.
So wao pia wakiomba, Mungu atawapa faraja
Amina. Sawa.
ya
Amin.
Sawa.
maisha na sio kuchezewa chezewa, hapana.
Dada Kipe, kuna bahasha tafadhali naomba mniletee haraka haraka.
Hivyo.
Sawa bana.
Naomba ichomeke hii mishumaa haraka haraka tafadhali.
Neno moja kwa mkeo, nini unamwambia?
Muda usubiri binadamu, ila binadamu anasubiri muda kwa sababu tuko nyuma sana na muda.
Mimi mke wangu nampenda sana. Ya, naendelea kumuombea katika kila hatua ya maisha yake, lakini pia naomba pia aendelee kuniombea katika kila hatua ya maisha yangu, kwa sababu anapitia changamoto nyingi nisizozijua, na mimi pia napitia changamoto nyingi asizozijua, kwa sababu nje ya pazia hatujui nani na nani wanaotupenda na nani ambao wasiotupenda.
Tafadhali naomba nilete bahasha yangu hiyo. Naomba lete bahasha hiyo haraka haraka. Lete bahasha yangu haraka haraka. Mnakaa mnaulizana, je, vipi? Naomba nimwite DP wa dunia kaka Chugare. Tafadhali karibu.
Kwa hiyo
Zungusha mishumaa.
Mungu amjalie, yani kwa ufupi tuendelee, Mungu
Sawa sawa.
Kaka Chuga popote ulipo tafadhali.
atusaidie zaidi na zaidi, tuzae vizazi bora.
DP wa dunia na kuomba uje
Amin,
Yeah.
katika meza kuu ya keki.
amin, amin. Hilo naliitikia mimi tena.
Chomeka chomeka.
Shangazi niko vizuri. Sitaki stress.
DP wa dunia popote ulipo tafadhali kaka Chuga.
Hilo naliitikia. Shangazi niko vizuri, nataka niletewe watoto nilee mimi. Mudi, nataka tulizungumzie hili kidogo.
Kaka Rich, MC mwenzangu tafadhali naomba nakukabidhi mic uendeshe zoezi zima la keki.
Mtazamo wako kwenye kile ambacho Manyanya amekifanya kwa Violet, kumpa talaka ikiwa wameanza mbali sana.
Karibu. Kabidhi.
Kisa tu baada ya kujua ukweli kuna baadhi ya watu ambao ni wateja wake, basi nao pia aliwahi kulala nao. Nini hasa umejifunza, lakini pia kwenye kile alichokifanya Manyanya ni sahihi?
DP Chuga popote ulipo unaitwa meza kuu. Mbele hapa. Tupo nje jamani, tuwae kila mtu ale keki awahi nyumbani.
Kwa upande wangu naona ni sahihi kusema ukweli. Ushaona eh? Unajua unapoishi na mwenzio na unaishi roho inakufurukuta, unaishi kwa unafiki, sio nzuri. Umeona eh? Lakini nafikiri alijaribu kumueleza kwamba mimi nikiishi na wewe kuna kitu kitakuwa 1, 2, 3, 4, kwamba nitaishi na wewe kinafiki. That's why kwa upande wangu mimi naona alichokifanya ni sahihi kwa ajili ya kuokoa mambo mabaya ya baadaye. Ushaona eh? Yeah, mimi kwa upande wangu mimi kwa sababu unafiki ni mbaya, tutacheka, tutafanya hivi, lakini kwangu kinanifurukuta, kinaniumiza.
DJ,
Mi kwa upande wangu mimi sijajua watu wengine ila.
Basi jamani, wewe ndio
Sawa sawa. Haujapoteza mashabiki baada ya kuingia kwenye swala zima la ndoa?
wako wa mtoto wetu kukata keki yake, basi naomba ukumbi mzima tusimame tumwimbie kwa sauti zetu ambazo
Haswa hawa mashabiki wa kike. Kuna namna kama wamepungua.
Mi naona iko sawa tu.
alizotupa Mungu ili tuweze kukata keki yetu.
Naona ipo sawa kwa sababu comment nyingi ni za wao, umeona eh? Wana appreciate kazi, wanapenda zile zinavyofanya. Ushaona, ya mimi naona niko sawa. Na wanazidi kuongezeka kwa sababu namba nyingi kwenye mitandao zinazidi kuongezeka, lakini pia nikiangalia wananiletea age, wananiletea nanili gender pia naona ya
Basi naomba tusimame jamani, kwa heshima kabisa ya mwenzetu aliyezaliwa leo, tumwimbie happy birthday. Kavumba, naomba ushike kisu.
Sawa.
Kama ukijiona
wanazidi
Zungumza na mashabiki zako, nini unawaambia?
Mungu kakupa kipawa cha nguvu alafu umekaa chini, basi bora hiyo nguvu aliyokupa Mungu ina sababu kwake.
jamani ya mashabiki ambao mnamfuatilia Mudi kuanzia kwenye Dunia mpaka pia kwenye clip zake nyingine pia nawapenda sana jamani, muendelee kunisapoti, muendelee kusapoti kazi ya Dunia, muendelee kusapoti Asma Film na wasanii wote kwa ujumla, lakini pia achana na wasanii pia wa Dunia, hata pia wasanii wa tamthilia nyingine, wasanii waigizaji pia tuzidi kuwasapoti, kuonyesha thamani, kuwajali.
Tusimame kwa ajili ya mwenzetu. Basi tunaenda kuimba Kavumba, kipindi tunaimba kipindi tunaimba Kavumba, unakata keki yetu. Tunaimba happy birthday to you.
Nawapenda sana, lakini pia sina mengi sana zaidi ya kuwapenda yani.
Sawa sawa. Si tuseme asante sana.
Nashukuru sana, tunashukuru sana.
Mshumaa hauwaki, twende